Hili swala la kuwa na uwanja wa maonyesho Mwanza ni la lazima. Na hawa ma-DC wangu wawili, namtuma Amina akakae na mwenzake Hasani, ndani ya wiki mbili mje mniambie maeneo 1, 2, 3, niwaite watu wa TCCIA, niwaite watu wa utalii, twende tukayakague na waheshimiwa mamea hawa, ili tuanze kufanya mambo haya. Mambo hayataki kulolonga lolonga, nataka maamuzi tu. Sasa mimi nishaamua. Nakujaje kufanya maonyesho kwenye uwanja wa mpira? Sasa hivi yanatakiwa yawe humo mote kwenye mablog na kadhalika na nini. Watu wanaona kwamba hii Mwanza International Trade Fair ni nini? Kesha watu wa Google waseme ni products gani ambazo zinapatikana huko. What is there to see? Ili watoke watu wanaotoka Uganda, wanaotoka Kenya, wanaotoka wapi. Next year tutakuwa wanaotoka Congo, wanaotoka Zambia, mnazidi kusogea. The year after kwamba tutaleta watu kutoka South Sudan, tutaleta watu kutoka Ethiopia, kutoka hata Egypt na wapi. Mtu ambaye anasema naweza kwenda Mwanza nikafanya biashara, nikaleta bidhaa ama nikaleta bidhaa. Sasa ukiwa na uwanja wa maonyesho, manake leo hii, kesho utalii, kesho sijui mnafanya nini. Inakuwa ni uwanja ambao unatumika kwa mambo mengi, lakini unakuwa ni uwanja ambao pia umetengenezewa facilities, majukwaa, vyoo, barabara za ndani za kutambaka, sehemu za kuona maonyesho ya watoto. It's a trade fair. Kwa hiyo inatakiwa iwe na mambo mengi.
Malengo yetu ni kuendelea kuboresha na kuongeza wigo wa ushiriki wa makundi mbalimbali ya wafanyabiashara wadogo na wakubwa. Pamoja na mafanikio yote haya, kuna changamoto. Moja, wafanyabiashara kutoka nje ya Tanzania kucheleweshwa mpakani wanapokuwa na bidhaa wanazokuja kuonyesha kwenye maonyesho. Hii Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba wafanyabiashara hao wanakuwa wametoka nje mbali, na wanapofika pale unaweza kukuta kuna foleni iko pale mpakani, kwa wakati mwingine wanapata shida pale mpakani. Tulikuwa tunaomba kwamba kwa heshima ambayo wanakuwa wametupatia kuja kwenye maonyesho haya, basi wao wanapewa special clearing au muda rafiki wa kuweza kuwahi kufikisha bidhaa zao kwenye maonyesho haya.